Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tumetembea hapa kwa dada yetu, mama yetu Amina. Mama yetu Amina.
Kitavunjika. Nyumba ya watoto bwana.
Hapa tumekuja kwa ajili ya dada yetu Amina Abdallah. Mashallah. Amina Ramadhan. Afwan, Amina Ramadhan. Dada yetu tumepata akhwali zake kupitia naibu imam wa msikiti ya Ruben, ambao hii eneo huwa tunakuja kwa ajili ya kufanya kazi ya dawa, na alhamdulillah ina mafanikio mengi sana. Amina Ramadhan, tumepata habari zako na tukasema lazima tukutembelee, na nadhani itabidi kwanza wasalimie wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, alafu ningependa tuingie kwa mada husika. Ukitoa salamu tueleze kwanza wewe umetoka sehemu gani na vipi ahwali zako katika hapa nchi ya Kenya, alafu ndio tuingie katika swala la pili, alafu ndio nije kwa ustadhi. Haya, nafasi ya kwako, jina, alafu umetoka sehemu gani?
Kwa jina naitwa Amina Ramadhani, nimetoka Tanzania, sehemu fulani inaitwa Gidakarbu.
Karbo. Asante. Na Amina, kwa sababu tumepata akhwali yako, uko na watoto wangapi?
Niko na watoto watano.
Watoto watano. Asante. Na Amina, kwa sababu tulipata hizi akhwali ambazo kidogo zilitugonga moyo na tukasema tunahitaji wewe mwenyewe ujieleze, na hawa watoto watano vipi baba yao na vipi una survive nao katika nchi ya Kenya. Maisha ya Kenya ndio hivyo. Na cha ajabu tumepata mnaishi kwa hii nyumba moja ambayo ni room ni sijui ni 10 by what, hata ifiki, ni kama 5 by 10, yani room ya 5 by 10.
Hata hivi ni kama 5 by 10.
Ake naona godoro ziko huku juu nini, na hapa ndio kupikia, na hapa ndio unalala na watoto wako wote watano, wasichana wanne na kijana mmoja. Msichana mmoja tu ndio hajafika, lakini kijana mmoja na watoto wanne, wasichana wanne. So inakuwa ni hali ambayo ni nzito, ambayo inagonga moyo, kwa sababu room moja kwanza haina stima. Tumebidi tuwakishe hizi simu angalau ndio mwangaza ije, kwa sababu hakuna stima na hali ndio hivyo ilivyo. So imekuwa kuwaje ukajipata mpaka katika hali kama hii? Hebu shika ndio uzungumze sasa.
Mimi niliachana na baba yao, aliniacha nikiwa na watoto wadogo. Kwa hiyo nikakosa msaada, nikawa natafuta riziki huko na huko. Nikawa nimejipata tu nimefika huku Kenya. Kwa hiyo kazi zetu ndio hizo tu, kibarua. Kula yenyewe tunakula kwa shida. Na watoto wangu ndio hivyo tunahangaika, wengine nimeshindwa kuwafundisha, ndio hivyo wameacha shule. Maisha kwa kweli ni magumu sana nilionayo mimi. Ndio hivyo tunaishi hapo watoto watano na mimi mwenyewe wa sita, rumu moja. Tunafanya tu kazi za vibarua. Kuna siku tunakosa hata chakula kabisa, tunalala hivyo. Tunalala njaa hivyo tu. Na kweli maisha yangu ndo haya ya shida kama mnavyoniona mimi.
So inafika wakati hata chakula inakuwa riski ni ngumu. Haina tatizo, manake Mungu yuko na baba yao. Wakati mmeachana hakuna msaada yoyote ambaye anakupatia, wakati yeye ni Muislamu, wewe ni Muislamu na anajua haki zake, hakuna msaada yoyote ambaye anakupatia.
Hakuna msaada aliowahi kunipatia tangia watoto wakiwa wadogo. Waliniacha na watoto, mimi ndo nimehangaika mpaka wamefikia pahali hapa. Mpaka leo hii hamna, hajawahi kutuma chochote kile.
Okay, haina tatizo.
Kitu ambao nilikuwa nataka nijue vizuri, hawa watoto vipi masomo yao ilifika wapi na imekuwaje? Kwa sababu kama wote wanafanya kibarua, ambao kibarua ulikuwa umenieleza ni mambo ya kufulia watu nguo, yani natafuta mahali ikikosekana ndio hivyo. Saa zingine watu wanafuliwa nguo wakikosekana ndio hivyo, naweza lala hivyo. Na pia kijana ulikuwa umetueleza ako na maradhi yanamsumbua, so pia ndio hivyo. Na ukanieleza pia mamako mwenyewe pia ako na maradhi, ni mgonjwa pia, na wewe pia ndo unaangaliwa juu pande yote. Kweli wamama wanakuwa na jukumu kubwa sana, hiyo ni kweli, ila sasa yako imekuwa mtihani kidogo, lakini Mungu ataweka njia kila mahali. So masomo ya watoto wako vipi? Masomo yao kama ya dini ya kidunia vipi, yamefika wapi ama ulilemewa wapi na wapi?
Masala ya elimu ya kidunia kwa kweli nimeshindwa. Kama huyu aliacha mwaka jana, alikuwa anaingia form 3 hajafanya mtihani, akawa nimeshindwa. Na yule naye pale ameacha, nimeshindwa naye. Wote tu tusema hawajasoma kwa sababu mimi mwenyewe sintaweza. Mamangu yenyewe ni mgonjwa huko nyumbani, ndo ananitegemea mimi. Mamangu ana ugonjwa wa kisukari na pressure. Kwa hiyo ndio hivyo, nikipata kidogo namtumia, na mimi wenyewe ndio hivyo. Siku ingine tunalala kabisa hivyo, tupate riziki. Na huyo kijana wangu ndo yeye, na yeye alipata maradhi, ameumwa sana sana. Mpaka hiyo juzi tu mwezi wa 3 ndo nimemwambia aje huku. Ndo huyo hapo mpaka saa hii ni mgonjwa kabisa, hajiwezi.
Naam, kijana yake ndio huyu ndio first born eh? Na ana miaka ngapi huyu first born?
Ana miaka 23.
23 na ndio first born. So hao wengine ni huyu naye miaka ngapi?
Huyu ana miaka 17 saa hii.
Huyu 17. Huyu ndio alikuwa form 1 ama ni mgani?
Huyu ndo alikuwa form 2 anaenda form 3 hajafanya mtihani ndo akaja huku na yeye.
Oh, na huyu mwingine huyu ambaye macho nne.
Huyu ni wa 2001.
So ako miaka,
Huyu na yule mwingine ambaye hajaja ni mapacha.
oh, ni mapacha wako na miaka 22, huu 17 na ule wa mwisho pale huyu
Ana miaka 19.
ana miaka 19. Oh, mashallah. So kijana ndio mkubwa na ana miaka 25. Unajua sasa 23. Oh, na hawa 22, 19, 17. Mashallah. Unajua wanaonekana mwili unaweza dhani ni wakubwa sana. So sisi hatuna uwezo pande yetu, isipokuwa kuna baadhi ya watu ambao mashallah katika dini tukipata jambo ambalo tumelithibitisha kuwa lina uharaka ama ina udharura wa kusaidiwa, huwa tunawatangazia, tunatawakal to Allah, nao pia wanatawakal, wanapata kitu walichopata, wana kusaidia. Ila sasa mama, kwa sababu naona family ni ya watu watano na hakuna yeyote ameajiriwa, na we mwenyewe ndio hivyo, ni kibarua. Nyumba ni moja, hii nyumba tumehakikisha mahali ya kupikia ndio hapa, gesi unaiona ndio hii, na hii ndio nyumba yao, ni 5 by 10 nadhani. So ikipatikana labda mtu akasema anataka labda kuangalia kusaidia kidogo kwa ile uwezo wake, wewe ungependa yani msaada gani na unaweza fanya shughuli gani ambayo inaweza saidia watoto wakajidumu kimaisha, kwa sababu kijana mwenyewe ni mgonjwa, anahitaji apate matibabu. So ambaye matibabu yake pia ni gharama, na watoto ndio hao ndio wanakuangalia juu upande wa riziki. So tukipata labda mtu apate, angependa wewe ungependa ufanye yani kazi gani, na yani ile unaona kidogo una uzoefu nayo Ambayo itakusaidia saidia, kwa sababu sisi pia tunaweza kuadvise labda kama itatokea mtu maybe uweke hoteli ama nini, kitu ambao kidogo itakuwa ukipata riski ya kila siku, lakini wewe kuna ile experience, unajua hii kazi nikianza kidogo, Mungu akinijalia naweza nikapata riski na ikashikilia watoto wangu na wakaweza kujisaidia kimaisha. Wewe unaona yani we upande yako ni gani ingekusaidia?
Mi naomba nikipata msaada nipate pesa naweza nikafanya biashara ya kuuza nguo.
Au uko na experience na biashara ya kuuza nguo?
Ndiyo, niliwahi kufanya hiyo biashara.
Oh, mashallah. Nguo za wanawake, za wanaume zote.
Zote, naweza zote.
Oh, mashallah. Umenikumbusha watu wanaitwa Wachaga ambao wako hapa Mtumba, Gikomba, wanauza sana, wana uzoefu sana wa hizo kuuza hizo nguo. Nadhani kijana manake ndio first born, utazungumza maneno mawili matatu, na we pia uko na maradhi, Mungu atakupa shifa na atajaribu mahali tutaweza, kama utaingia hospitali tujue namna gani utasaidika pande hiyo inshallah. Jina wanakuhitaji, alafu mawili tu, mawili matatu, alafu tuendelee.
Assalamu alaikum. Mimi kwa jina naitwa Abdalla Asmani, nipo na mama yangu. Kwa sasa hivi mimi ni mgonjwa kama alivyoeleza mama yangu, hatuna uwezo, hana uwezo wa kunipeleka hospitali kwa hali ya kifedha, kwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada. Mimi kama mlivyoona hali ilivyo halisi hapa nyumbani, ndio jinsi tunavyoishi na ndugu zangu. Huyu hapa ni mama yangu na hapa pia ni wadogo zangu. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida ni kitu ambacho kwa upande mwingine ni kitu ambacho ni kigumu, ila navumilia tu kwa hali halisi ilivyo. Kwa mama yangu hana uwezo na mimi ndo hivi ni mgonjwa, kwa hiyo ndo hivyo.
Naam, na kama mtu akiangalia vizuri utaona mnafanana sana. Wale watu wanaangalia mnafanana sana na madada zako. Nadhani mama ameeleza na tutajaribu inshallah kama atapata, hususan akipata, tukitaangalia Mungu akijalia kwa ule ambaye ako na uwezo akipata hata kama ni 100,000 tamsaidia upande wa kufanya biashara. So Muislamu akisikia hii tangazo na ana uwezo, kimpa 100,000, kazi yetu tutakuja tutampatia na tutaonyesha huyo Muislamu hali yao. Sisi tumethibitisha na hali iko nini sana. Lakini kabla hata sijaenda kwa madada, kuna ustadh ambaye ni naibu imamu wa Mukuru kwa Reuben, ambaye yeye ndiye ametupasa hizi habari wakati sisi tunaendelea na dawa zetu za kawaida, street dawa, na tulipokuja tukathibitisha tukaona ina hali kubwa sana na inataka asaidike, tukasema lazima tutakuja na utanini. Pumzika hapa, keti hapa tu ustadhi, keti hapa. Ndio huyu kamera naona anasumbuka pale akupate vizuri, manake huyu ndio ametuelekeza hapa, ni naibu imamu wa msikiti ya Reuben, ambayo tunawaambia Waislamu wale wako mbali tumfanyie dua pia imamu wetu hapo kwa msikiti, naye pia ako na maradhi, Mwenyezi Mungu ampe shifa. Naomba tu dua Mwenyezi Mungu ampe shifa. So huyu ndio naibu imamu hapa katika hii msikiti wa Reuben. So yeye ndiye ametuelekeza mpaka hapa kwa nyumba na tukapatana na mama na wote hawa na tukadhibitisha ni ukweli. So na yeye atatuambia mawili matatu kwa sababu yeye ndio anajua hali ya Karia vizuri zaidi kutuliko. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdurrahman Umar Isa, ambao kwamba ni ustadhi wa madrasa, lakini pia ni naibu imam katika kijiji chetu ambacho kwamba kinaitwa Reuben. Na kawaida yetu sisi katika hiki kijiji cha Reuben huwa tuna kanuni ya kutembelea Waislamu kila Sunday, kwa sababu Sunday ni siku ambayo kwamba watu hawaendi kazi. Kwa hiyo unapomtembelea kwamba ile familia unaikuta nyumbani.
Walillahi alhamdu, kuna kipindi cha juma ambapo kwamba tulikuja kutembea. Kiukweli hii familia hali yake au hali yao sio nzuri. Wakajaribu kunielezea, nikaweza kuwasikiliza, lakini binafsi sikuwa na namna. Lakini nilipokutana na Salim Daawah nikajaribu kuwaeleza, walillahi alhamdu, nao pia wakanisikiliza, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, kwamba hata amini mmoja wenu au hata kuwa na imani mmoja wenu mpaka ampende au ampendelee ndugu yake Muislam kama jinsi, au kuipendelea nafsi yake, kuipendelea ndugu nafsi ya ndugu yake Muislam kama jinsi anavyoipenda nafsi yake au jinsi anavyoipendelea nafsi yake. Kwa hiyo walillahi alhamdu kwamba wanisikiliza Salim Daawah na alhamdulillah wamehudhuria na kufika ili kuangalia maisha ya familia hii jinsi inavyoendelea, na wamethibitisha juu ya hili. Kwa hiyo ni juu yenu kwamba kuisaidia familia hii kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah. Sasa utarudi pale pale tu, unajua nyumba vyenye iko ndio tunakaa hivyo na tunazungumza hivyo. Mashallah. Huyu ndio naibu wa imam na ndio mwalimu wa madrasa hapa, na wanafanya juhudi nzuri sana kwa kijiji. Huwa wanatembelea Waislamu wanaoishi, wanajuana, wanajua muamala, watu wanaishi namna gani, na ndio akaja na ripoti ya hii familia. Na sisi Waislamu hatuna uwezo wote isipokuwa tuwatangazie, na yule ambaye yuko na uwezo alete msaada wake nao wasaidike. Vyenye wewe pia unaipendelea nafsi yako na vyenye unapenda kuishi nao, hawa ni ummati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Waislamu ndugu zetu, wa dada zetu wanaishi katika maisha ya namna hii, inakuwa ni mtihani kwa wale ambao wako na mali. Allah anawafanyia mtihani, sio kwamba Mungu hawezi waruzuku, anaweza kuwaruzuku na njia yoyote, lakini Mungu anawafanyia mtihani wale ambao wako nazo, na sisi tunakuwa pia ni mtihani. Tutangaze na wewe uione na macho, Mungu aangalie kama utarespond ama na wewe utaacha Waislamu wenzako wateseke katika ardhi ya Allah. Mali hauwezi kuzikwa nayo. Wangapi walikuwa na mali nyingi, unaondoka unazikwa na sanda. Lakini ukimstiri Muislamu ndugu yako, wallahi Allah anakustiri hapa na kesho yaumul kiyama. So Muislamu ni wewe, ujipime uangalie, lau kama ni wewe ungekuwa katika hii hali, ungependa Waislamu wakusaidie namna gani? Hivyo ungelipenda Waislamu wakusaidie na wewe wasaidie hawa. Ndio Mungu sasa amekuweka mtihani katika hilo. Ndio unaona kitu kama hii inakuja na inatangazwa ili wewe uionee na macho yako. Sasa Mungu anakufanyia mtihani kila jambo. Hii ardhi tuko katika mtihani. So ni wewe vyenye ungependa na wewe ufanyiwe, basi wafanyie hivyo hivyo, Allah naye atakulipa maradufu. Na tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu hata kufunga inakuwa ni tatizo kwa sababu hawana kitu ya kukula jioni, hawana kitu ya kufuturu jioni, wana matatizo mazito. Mtu watoto wake wamedrop, wametoka katika shule. Kuna watu wana uwezo wanapeleka watoto wanasomea shule ambazo wanalipa 200,000, 300,000. Alhamdulillah, ni neema ya Mungu. Lakini ukisema utachukua huyu msichana mmoja umsponsor amalize shule yake, anasomea pale Tanzania, aende amalize shule yake, aweze kusaidia pia hii familia, itakuwa ni kheri sana. Mwingine unaweza mchukua ukasema huyu mmoja mimi nitampa kazi, wote wako tayari, ukampa kazi na akaweza kusaidia familia yake. Mama yake ako hapa, kama uko na la ziada ama bora kuliko hilo la kupatiana pesa ama nini, unaweza ukamchukua mama na ukamweka kwa kazi na akawa anasaidia familia yake. Kijana yuko hapa ana maradhi, anahitaji pesa ya kwenda hospitali. Kama una uwezo unaweza sema huyo kijana mpatie, niende mimi nitamfanyia hiyo matibabu, nitapatiana, ama mimi ni daktari ama nini nitapatiana. Inakuwa ni kheri sana. So Waislamu, ombi letu ni kuwalilia wale ambao Mungu amewapa uwezo, wale ambao wanajua wana mahaba na Uislamu, wale wana imani, kwa sababu kutoa kwanza sio mali, kutoa ni imani. Kama uko na imani, unajua uko na yakini Allah atakulipa, basi ndio unatoa kwa ajili unajua malipo ni kwa Allah. Sisi hatuna chochote cha kukulipa, maanake hata sisi tunatarajia malipo kwa Allah. So nisikae sana, ningependa ustadhi ukaribie pia, utueleze, manake pia we ni mtu wa Karia, utueleze mawili matatu, alafu niingie kwa maustadhi wahusika kabisa. Inshallah. Je, upumzike tu hapa, hakuna tatizo. Hivyo hivyo ndio tutambanana hivyo hivyo mpaka Wakati nusra itafika, nusra ya Allah iko karibu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza napenda kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi umma mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kwa majina naitwa Uthman Muhammad, mimi ni mkazi wa Lungalunga. Huwa mara mingi huwa nakuja upande wa Ruben kumtembelea rafiki yangu, pia tunasaidiana katika masuala ya dawa na pia kuzunguka, tunazunguka pamoja nao. Kwa hiyo sina mengi isipokuwa ni kuhimiza tu katika kusaidiana, kwa sababu Muislamu kwa Muislamu ni mandugu. Wataawanu ala albir wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, kusaidiana katika wema. Kwa hiyo naomba Waislamu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia neema, basi wasaidie ndugu zetu inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani Ustadh Hassan, karibia hapa tafadhali. Hivyo hivyo tutabanana, hii ni dharura. Tutabanana hivyo hivyo, alafu na wewe mawili matatu tujue itakuja namna gani inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear brothers and sisters in Islam, we came to this, this is a village, one of the village in Kenya, in the industrial area, and we came here to visit our sister here. Our sister is from Tanzania, and our sister, he has a lot of problem. And as we are told by the leaders of this area, we are directed by the deputy imam in this house. As you can see, this house is a 5 by 10 cubic house, which is, if you see even the aisle, it is raining. At least during this time, the time of raining, and you can see that some water comes down from up to down, and you can see there is a mattress here which is hanged here on the roof, and then you can see this one mattress here. The sisters of this brother, they sleep here, and the brother sleeps here. And in fact, they have a big problem, and we would like you Muslims. This is the thing, if you want Jannah, this is Jannah. Jannah is in this house. If you assist these brothers, you see this boy here is sick. He doesn't have any money to go to the hospital. He's just staying in the house. And when you stay at home, if you have a disease, the disease continue coming worse and worse every day. So we are asking you. The other sister was in Form 1 and he didn't finish the education. And the other sister also was in Form 2. He didn't go. He wanted to go to Form 3. He didn't go because there was no money. And I understand that the husband of our sister here left the children when they were young. So he just struggled in the life to bring these children up. And you see now the situation, how it had to become worse. So we are asking you, brothers and sisters, if you like to help, help this family. This family, you have this family, Allah will repay you with Jannah, Jannah to Firdaus, inshallah. Because here we asked the sister said that if he gets some money, he was selling clothes, and he's used in selling clothes. That was the business before, but the business didn't have any money. He was helping the family. He was helping her mother is sick also in Tanzania, and whatever he gets, something small, he just sent to Tanzania. And you see all these children are working in some house, asking for a job just for a day, washing people's clothes like that. And you see, in fact, it's a very bad situation. And we ask you, brothers, those who normally follow us in our YouTube channel, Salim Daawah Kenya, please help this family.
Help his family as you can. This is the month of Ramadan. This is the month of getting a lot of reward from Allah subhanahu wa ta'ala. Eh? If you help someone in the month of Ramadan to remove him from where he was, you uplift him, or you uplift her in another situation, Allah will repay with Jannah. So we ask you, brothers and sisters, I know you are hearing us, you see us, and Allah is the one who knows best. Because even if you know me, I'm a parent, you are a parent, the other one is a parent. But when I went in this house yesterday, the day before yesterday, when we came here to look for our sister here, the situation, I see this situation and I feel to cry because of this situation. This situation is not good at all. Can you imagine you and your family sleeping in 5 by 10 cubic house? Yeah? 5 daughters and 1 son. In fact, this is a very serious issue, and don't take it lightly. Please just help our sister. That's only what we did. We are just only telling you, and you respond. Respond with helping our sisters so that those children can go to school. Those the 2 daughters can go to school. This boy can go to the hospital, and the mother can get something small to start a small business so to sustain this family. So we are begging you by the will of Allah in this Ramadan, if you are giving something, even zakah, you can give to our sister so that he can uplift his children. He can take them to school. He can remove from this house which is raining. This is one of the what do you call this? This is a slum area. It's a slum area. This is a slum area. It's one of the slums in Nairobi, Kenya. So you can see the situation in the slums. Eh? They use no good toilets. No, everything here is it's too down. It's too down. So please, please, I beg you, because of Allah subhanahu wa ta'ala and our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, help our sister to move from this situation to another situation, and Allah will repay you with Jannah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani Ali pia nayo utakaa hapa. Ali hapa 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 hapa, hakuna namna ingine, manake hali ndio hivyo. Dadetu Amina Ramadhani, si ndio? Mashaallah, siwe na wasiwasi, Mungu ataleta nusura inshallah. Yeah. Ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ila saamahad ishukrile allihii koonkan ina keenay oo diinta islaamka nagu manaystay ayaa mahad ishukri leh. Maanta waxaan u imaanay gabar walaasheeni ah oo aad u dhibaysan. Muddo badan ayaan wadooyinkan soo marmaraynay oo dacwo aan ka jeedinaynay, laakiin daraad ayaan la kulannay naib cimaam, macnaha ninka cimaamka ku xiga oo ilmahana madrasada u dhigo. Ninkiiba wuxuu noo sheegay in gabar walaashiina ay dhibaysan tahay. Gabadhii baan maanta u imaanay. Maanta ka hor horta shalaa imaanay. Waad aragtaan walaalayaal gabadhan guriga ay ku nooshahay, iyada iyo ilmaheedii, qolkan yar oo yaraantiisa waad aragtaan oo jiingad ah. Qolkan 5 qofaa ku nool, 4 hablood iyo wiilaa ku nool. Dadkaanna dad waddankaa u dhashay maahan. Waddanka jiiraanka ay ka yimaadeen, Tanzania la yidhaahdo. Dhibkii xagga ka keenay unbay halkana kula kulmeen. Macishi raadis ay ahaayeen. Halkan markay yimaadeen walaalayaal, waad aragtaa nolosha ay ku nool yihiin. Qolkan yar ay ku wada nool yihiin. Hal qof oo shaqeeyo oo maanta dakhli keenaya ma jiro. Halkan marka ay ka baxaan Isliim meel la yidhaaha aadaan oo dad bay dhar u soo dhaqdhaqaan. Maraha qaarka dharkii la dhaqaya xataa way soo waayaan.
Habeenada qaar gaajo ay ku seexdaan, waxay karsadaan xataa ma hayaan. Yarkan ayaa u weyn oo 23 jira, asaga naftiisa wuu xanuunsan yahay. Gabadha walaashiina gabdhahan oo gadaashayda fadhiyo ayagana akhris la'aan ay u joogaan. Waddankii ay ka yimaadeen ay wax ka baran jireen, lacag ay uga bixisay weysay, ayadii shaqo ma hayso, 5 canugna way haysaa. Ninkii ilmahan ka dhalay ma aqaana, mar hore ay kala tageen, ma tabar la'aan uu ilmihiisa u daadiyey ma naqaano. Ayada nafteed waxayna leedahay hooyadeeda xanuunsan oo sonkor iyo bareesho qabta, waxay ku nooshahay hooyadeeda Tanzania. Walaal waa aragtaan maanta adduunkan aan ku noolnahay, berri kuma noolaan doono. Xooluhu Ilaahay ina siiyey ummadda masaakiinta muslimiinta aan wax uga qabanno. Hal qof ayaa xataa lacagta ay sheegtay 100,000 haddii aan helo, macnaha 100,000 aniga becsharaan aqaanaa, becsharadaasaan ku furan lahaa bay tiri, dharaan geda yaqaan, dharkaasaan ku furan lahaa. Walaal hal qofaa bixin karo oo qoftan maciishadeedii kor u qaadi karo. Haddii halkaa qof la waayo, aan wax isugu soo dardarno gabadhan walaasheeni ah, Ilaaha dartii aan u caawinno. Waqti Ramadaan aan ku jirnaa oo waqtigii sadaqada la bixin lahaa oo masaakiinta muslimiinta wax loo qaban lahaa. Walaasheena aan wax u qabanno, ayadii ilmaheediiba, maadaama waddankii ay ku dhalna ay joogin oo waddan qariib ay ku tahay ay joogto, walaasheena aan wax u qabanno oo Ilaaha dartii aan wax ugu qabanno. Sababtoo ah annaga muslimiinaan nahay, muslimiintana qabiil ma laha. Qabiil kastaba ee qabiilka aan annaga aan leenahay waa laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Marka walaalihii walaasheena aan caawinno, Ilaah dartii ola baxno. Channelkan waa ogtihiin, aad naga daawataan habeen iyo maalinba aad naga daawataan. Wixii tabaruuca kulley channelka nambarka la idin siinayo unbaad ku soo diraysaan. Walaal gabadhan walaasheeni aan gacanta qabanno, aan waajibkeena aan gudanno, Ilaaha dartiina aan u gudanno. Anu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani Waislamu tumefika kwa hii nyumba ya dada yetu Amina Ramadhan. Mashallah, na tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. So situation namna ilivyo, nadhani huu ndio katika wasichana ndio mkubwa ndio anafuatwa na kijana. Inshallah, na wewe dada yetu ungetupa maneno mawili matatu, alafu ndio tusikie hao wengine. Kwanza majina, alafu
Assalamu alaikum.
sauti kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mariam Athmani. Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Mariam Athmani na ni mdogo wake Abdallah.
Umesema wewe ni nini? Wewe ndio katika wasichana ndio mkubwa, si ndio?
Ndio.
Asante sana. Na unajua situation ya mama.
Ndio.
Yeah. Na wewe ndio tulikuwa tumeambiwa kidogo na kibarua ya kufua ya nini, kipata ndio unakuja kusaidiana na mama.
Ndio.
Okay, sasa ungependa Waislamu wanakuangalia, ungependa Waislamu nao wakusaidie pande gani yani?
Kwenye upande kwanza wa hali ya brother yangu katika kwenda hospitali and then tutaangalia upande mwingine inshallah.
Inshallah. Inshallah. So ungeomba sana Waislamu, na ni kweli kwa sababu hali yake inasoroteka. Inshallah, so ingepatikana namna kwanza aingie katika matibabu, ingekuwa hali iko nzuri sana inshallah. Na mama usaimpeleka hospitali kijana?
Alivyokuwa kule nyumbani aliwahi kwenda hospitali,
Akasemaje? Madaktari walisemaje?
alipewa tu madawa na akadungwa sindano, hawajasema kitu na haijasaidia chochote.
Nataka ipatikane professional katika hiyo maradhi inshallah. Haya, dada, wewe ndio mkubwa, wewe ndio miaka 19 inshallah. Songea usalimie Waislamu, alafu waambie kitu moja, alafu ukinene jina yako, alafu jambo moja inshallah.
Na uweke kwa mdomo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Zawia Athmani.
Hauna jambo ya kuongeza jina tu. Aya. Dada mdogo, kuja tupate jina yako inshallah. Wewe ndio naambiwa ndio mdogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam. Sauti kidogo tu.
Kwa majina naitwa Hadija Athmani. Kwa majina naitwa Hadija Athmani.
Naam.
Nilisoma ila sikufanikiwa kupata pesa kuendeleza masomo yangu.
Naam.
Ndio hivyo kama unavyomuona wazazi wangu.
Na ungependa kuendelea na masomo?
Mpaka wapi?
So ikipatikana mtu ambaye atajitolea utaendelea na masomo.
Nitaendelea.
Mashallah. Inshallah, nadhani huyu mdogo amesema akipata mtu ambaye amlipie, na tulikuwa tumeongea na wao nikasikia Tanzania term moja kwa shule alikuwa anasoma kwa kipesa ya Kenya ni kama 4000 kwa term moja, na ni msichana, so mnajua wasichana wanahitaji mambo kadhaa kadhaa, so 4,000. So akilipiwa kama mwaka moja inakuja kama 12,000, manake ni 4,000 mara tatu inakuja 12,000. So ikipatikana labda Muislamu, na Tanzania nimesikia mnasoma mpaka form 6. Najua Kenya tunasoma form 4, unatoka ndio unaenda university. So ikipatikana Muislamu aseme ata ulikuwa umeachia darasa la form 2. So akipata mtu amlipie hiyo form 2, maanake itabidi tena arudi form 2 amalize aende form so ni miaka 5.
5 years.
Ni miaka 5, maanake ni form 2 ni miaka 5. So miaka 5 ukipiga hesabu hiyo na 4,000 mwaka ni 12,000.
Something. Mwaka ni moja.
Hesabu haraka haraka ikikuja 12,000 kwa mwaka, hiyo ni form 2 imeisha.
Piga hesabu haraka.
Tuseme 12 times 5, si ndio hiyo? Pale inakuja 10 ni 0, inakuja 60. Inakuja 60,000. 60,000 atakuwa amemaliza mpaka form 6 na mahitaji ingine yake.
Form 6.
So inshallah kama kuna Muislamu ana roho nzuri, na Waislamu wote wana roho nzuri na ana uwezo yani, akasema atamchukua huyu dada akamsimamia, atajua namna atarudi na atasoma, kwa sababu mama alikuwa ametuambia mamake yuko kule. Na aangaliwe vizuri na asome inshallah, tajua mbadala namna itakavyoendelea inshallah. So sisi ni kama tumemaliza na tumeshukuru. Mwingine alikuwa ameachia kitambo nasikia, sasa sijui hajatuambia kama yeye ako ata willing kurudi. So sijajua uko willing kurudi shule ama unataka kuendelea na maisha ama namna gani?
Wewe ni mdogo usome.
Ungependaje? Manake uko na miaka 19. Ungependa urudi shule ama namna gani? Karibia tukusikie, manake kuna mtu anaweza pata hiyo nini akasema naye labda atakusimamia.
Jitetee haraka.
Ningependa kurudi shule.
Ungependa pia nawe urudi shule inshallah. Na ulikuwa umeachia wapi?
Niachie form 2 mwezi wa 4.
Form 2 pia mwezi wa 4. So wale mlikuwa mnasoma nao labda wako form 4 ama wasamaliza.
Wako form 4 sasa hivi.
Inshallah. Hakuna matatizo, wewe faida yako ni upashui wa masomo na uangalie maisha yako.
Usome.
Mungu anaweza akafungua mambo yote yale anaweza anataka Mwenyezi Mungu, mambo yote Mungu anaweza fungua. So inshallah hao wawili wanaweza kunini, lakini tuko na dharura ya ndugu yetu ambaye ndio mgonjwa, ambaye ikihitajika hela mama atakuwa anashughulika kwanza na mambo ya hospitali yake. Inshallah tuone namna gani.
Madaktari Waislamu.
Na wale madaktari Waislamu inshallah unaweza ukatucontact, alafu tukakupa matatizo yake, alafu ukaweza kutusaidia na namna ambayo matibabu yake inaweza fanyika kwa wepesi inshallah. So mama, inshallah sisi tumeshukuru kwa kufika kwa nyumba yako. Inshallah wacha tuangalie Mungu naye, hiyo ingine tunamwachia Mungu, tutajua itakuwa namna gani inshallah. Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.